Crisis Resolving Center kwa Kiswahili tunaita Kituo cha Usuluhishi na Upatanishi. Ni shirika lililoanzishwa mwaka 2007 na Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania kwa ajili ya kuangalia masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo ni kituo cha msaada wa kisheria kama nilivyosema na kutoa ushauri nasihi. Lakini leo hii tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumepata washarika wenzetu ambao wanatufadhili wanaitwa SAfAIDS, wako Harare, Zimbabwe. Lakini hii kazi ni kampeni ambayo inafanywa kwa nchi zote za SADC kuhakikisha kwamba wa vijana hasa wanawake, hata na vijana wa kiume, wanawake kwa ujumla, wale kundi lile ambao sasa hivi wako kwenye uzazi, tunasema ni kundi rika, pamoja hata na wanawake wenye ulemavu, waweze kufahamu mustakabali mzima wa haki zao za afya ya uzazi ili kuwe na uzazi salama na ili tuweze kupunguza vifo vya wazazi zaidi na zaidi. Sasa hivi tunaona takwimu zinaenda vizuri kwamba kuna vifo 104 katika vizazi hai 100,000. Hayo ni mafanikio ya kampeni hizi zinazofanyika ikiwemo na Tanzania.
Kwa hiyo mimi nadhani waheshimiwa wabunge ambao tuliopo hapa na sisi tutasaidia, lakini pia nilipokuwa South Africa unatamani tuone jinsi gani sisi kama Afrika nzima tunawezaje kulizungumzia hili swala la usalama hasa kwenye afya ya uzazi na jinsi ya kuwalinda hawa wanawake na vijana kwenye hizo mimba za utotoni, mimba zisizohitajika na utoaji mimba ambao usio salama. Kwa hiyo kwa uchache niliona nizungumze hayo, lakini na mimi nimefarijika sana kuwa sehemu hii. Bahati nzuri mimi nimekuwa mwakilishi wenu katika SADC region, lakini pia huku Afrika Kusini nimekuwa nikishiriki mara kwa mara, na juzi tu pia nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimeenda Windhoek, Namibia, na tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na mambo haya haya ya mambo ya afya ya uzazi. Kwa hiyo mimi nataraji kwamba tutaendelea kushirikiana na kutoa maoni yetu, mapendekezo kwa wenzetu CRC, na tuone jinsi gani tuwe na sauti ya pamoja ili kusudi mwisho wa siku hili jambo tuweze kulizungumza kwa uwazi, watu wote wapate taarifa na maarifa, ili mwisho wa siku waweze kuchukua tahadhari, kwa sababu prevention is better than cure. Kwa sababu kama watajiingiza mapema watapata madhara, manake yale madhara mwisho wa siku tutakuwa tumewapoteza, kama ni wabunge, kama ni mawaziri, kama ni madaktari na wengine watu ambao wana nafasi tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku anaweza akawa salama, lakini mwisho wa siku labda akapata zile athari za uzazi, asipate tena mtoto katika maisha yake yote. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo viko ndani yake. Kwa hiyo swala zima la balehe na baada ya hapo na jinsi gani ya kujikinga na kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo nadhani yote haya tunaweza tukayazungumza. Baada ya kusema, unajua mimi kwa mwanasiasa naweza nikasema mpaka kesho na kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, mimi naomba nishukuru sana. Basi naomba nitamke rasmi kwamba mkusanyiko huu nimeufungua rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Lakini pia tunakushukuru sana kwa kuwa umewakilisha nchi, umewakilisha CRC. Sisi wenyewe hatujayapata hayo, lakini wewe umeyapata mengi, lakini tulikuwa tunaamini kabisa huyu anayeenda kutuwakilisha, kuna siku atatueleza kile, na ndio umeshaanza kuyasema hapa. Tumekufuata Dodoma pia kwa ajili hiyo. Na sisi binafsi tulitamani kuwa na wabunge yale wa kamati yako yote, tulitamani hivyo hata na kamati zingine, lakini ndio kama hivyo unapewa kiasi kidogo ambacho tumefikia hapa. Baada ya haya, naomba mniruhusu nitoe kwa kifupi sana ambacho nimekiandaa kwa siku hii ya leo. Nataka tu kuelezea hali halisi katika masuala ya mimba zisizotarajiwa, mimba za utotoni au zile tunazo watoto tunaosema wanaofunga ndoa wakiwa wadogo, na ukatili wa kijinsia general, kwa sababu vyote vinaingia huko. Na mwenzangu Marinus wakili, yeye ataenda kwenye sheria zinasemaje. Lakini hata sisi nchini kwetu tunazo sheria na programu mbalimbali zilizoandaliwa, lakini zimeandaliwa, ziko nzuri, lakini huenda hazifikii yale tunayoyahitaji leo, hazifikii kumlinda mtoto au kumlinda kijana katika masuala ya afya ya uzazi. Ndio hayo mambo maana tunataka hata sera zetu, sheria zetu ziwe amended au ziwepo za kuhakikisha zinatoa ulinzi kwa vijana, wanawake na hasa wanawake wenye ulemavu pia.
Naiangalia afya ya uzazi kama haki ya msingi kabisa ya binadamu, na ninaiangalia kutoka kwenye sheria zetu za kimataifa ambazo sisi kama Tanzania tumezikubali na tumezisaini ziwe sehemu ya sheria ambazo zinatuongoza. Lakini pia naiangalia afya ya uzazi kwa maana ya haki kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni haki ya msingi kabisa, kwa sababu haki ya uzazi inaingia kwenye haki ya kuishi, kwa maana ukimnyima mtu haki ya matibabu ni sawasawa ni umetaka yeye hafe. Kwa hiyo tunaiweka kwenye haki ya kuishi. Lakini pia pamoja na hizo sheria mbili ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria za kimataifa, tuna sheria ambayo ni sheria muhimu sana, Penal Code, sheria ya makosa ya jinai, ambayo ni hiyo hasa imetoa kwenye kifungu cha 150 mpaka 152 pale imezungumzia, ime criminalize, imezuia utoaji wa mimba na imelitamka kama kosa la jinai. Kwetu sisi kama Watanzania, kimila, kidesturi, ni jambo ambalo ni jambo la msingi na kwa namna moja ama nyingine ni jambo la kujivunia. Lakini imetoa mbadala wake, exception kwenye, imetoa exception zake kwamba kutakuwepo kama kutakuwa na umuhimu kwa afya ya huyo mtu, kwa maana kunahitajika medical abortion, basi huyo mtu anaweza, huyo mwanamke anaweza akafanyiwa hiyo medical abortion. Sasa changamoto kubwa imekuja hapo kwamba hicho kifungu kimekuja na kimeishia hapo kwamba ni kuwepo na medical, kukihitajika medical abortion huyo mtu hapewe hiyo huduma ya msingi. Lakini ni kwamba hata inapotakiwa kwa vijana wetu lika sasa, kwamba tayari ni mjamzito, amefika hospitali, hawezi kujifungua, amepata, inaonekana kabisa kwamba tayari ana tatizo la kujifungua, lile jinsi ambavyo utaratibu umewekwa kwamba ili itokee hiyo ni lazima wanaita medical in charge, lazima wametoa kibali kwamba huyu mtu apewe hiyo medical abortion. Sasa huyu ni mgonjwa, mpaka tuja kumpata in charge, mpaka ukumbuke hapo ni mtoto. Kwa hiyo kuna mambo ya kwenda dawati la jinsia, polisi kuangalia kwamba hiyo mimba imekuwaje, mbona mtoto wa miaka 12. Kwa hiyo pale ka utaratibu ka procedure kamekuwa ni karefu sana mpaka huyu hasa kwa hawa vijana lika kupata hiyo haki yake ya kimatibabu. Kwa kuta hawa mama anaona bora adhalilike yeye kwamba amelea vibaya mtoto, ni bora aende yeye hospitali ama aende pharmacy anunue dawa halafu aje ampe mtoto wake ambaye akivunja ungo tu. Kwa hiyo trend ambayo tuliikuta kule ni kwamba wazazi wa kike sasa wanawachukulia mtoto akishavunja ungo tu, pamoja na vile vyote ambavyo ataambiwa kwenye ile package ya kufundishwa ile baada ya kuvunja ungo, mojawapo ni kutumia njia za uzazi wa mpango. Kwa hiyo hii pia imeenda sasa tukaangalia sheria ni sheria hipi sasa ambayo inaweza ikaingia hapa. Je, ni swala la kiuelewa watu wenyewe, lakini sheria iko wapi kiasi kwamba inaweza ikazuia hivi vitu visizidi ama visiende mbali Kwa kiwango hicho. Lakini pia ni maeneo mengi tumeenda, ikiwepo Ukerewe kule, maeneo mengi sana ambako tumekuta sio tu pharmacy, madawa ya maduka ya kawaida, watu wanunua mchele, mangi kwa mua, si wapi ya kawaida.
Ili pia katika kuyatafsiri haya mambo tunakosea kwenye kuona sehemu ya tatizo, kwamba kiini cha tatizo ni wapi. Mheshimiwa hapo ameongea mengi na mengine kanifilisi. Kuna mengi tunayaongea lakini sio uhalisia wa mambo. Kwa mujibu wa sensa ya juzi hii ya 2022, asilimia 49 ya Watanzania ni watoto na vijana balehe. Yaani chini, wote wako chini ya miaka 17. Ni watoto na vijana balehe. Na asilimia 43 ya Watanzania wote wako chini ya miaka 15. Asilimia 43. Kwa hiyo tuna kundi kubwa ambalo lipo katika sehemu ya tatizo. Yaani ni tuseme limekaa katika sehemu hatarishi. Kundi kubwa sana. Lakini tunalenga mahali ambapo sio sahihi. Sisi watu wa maadili kuna kitu tunakisema hivi. Tunasema mtu huyu unayemuona sasa, huyo unayetaka ajue afya ya uzazi, huyo unayetaka aepuke mimba zisizotarajiwa, huyo ambaye unataka aepuke utoaji wa mimba usio salama, aepuke mahusiano kabla ya umri salama, huyo mtu ni zao la social modeling, ni zao la kukuzwa malezi akafikia pale alipofikia. Kwa hiyo tuna kazi sisi ya kuzilenga taasisi zinazohusika na malezi na makuzi kuliko kulenga kundi ambalo tayari ni victim. Yaani sisi tuna kazi ya kuhamasisha uwajibikaji wa familia. Serikali haiwezi kawekeza rasilimali ikaweza kutoka hapa. Nawaambia hivi, tutapambana mpaka kesho kutwa. Tunasema kliniki, wa mama wanakwenda kliniki, si ndio jamani? Wakifika pale, mimi nimempeleka mke wangu, mimi napelekaga mke wangu kliniki. Nikifika pale, zaidi ya kupewa chanjo na kupima uzito, sijawahi kuona wanazungumza mama, wanampa mama elimu ya malezi kuanzia mwaka 0 labda mpaka miaka 5, kwamba nini atafanya ili huyo mtoto akue katika fikra na mienendo inayomstahili. Tulikuwa tunaenda jando, wakina mama wanafundishwa, watoto wa kike wanawekwa ndani, anafundishwa how to handle a man, namna gani ya kumhandle mwanaume. Na ni kweli wale watoto wa kike walikuwa kweli kweli shababi. Mwanaume ulikuwa unafundishwa kuwa mwanaume wakati huo. Unachukuliwa unapelekwa huko porini unafundishwa kuwa mwanaume. Na kweli wanaume walikuwa wanakuwa wanaume kweli. Hata kama vingine tulikuwa tunasema sio vitu vizuri, lakini vilikuwa vinasaidia kumtengeneza mtu ambaye jamii inamtaka awe. Leo hii wazazi wangapi ambao wanampa mtoto fursa mbili ya kujifunza, sawa, kutoka kwake kwanza, alafu na kumfundisha? Wazazi wangapi wanakaa na mtoto huyo wa kike huyo akiwa kuanzia na miaka 4 5, wakaanza kumfundisha kitu hiki kinaenda hivi, hiki hapana, hiki usifanye, hiki usikiende hivi, hiki kiende hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tulenge mahali sahihi. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, sheria ya ndoa. Tumezungumza hapa, Mheshimiwa kasema sheria ya ndoa. Najua mtailaumu sana serikali kwamba kwa nini mpaka mahakama imeagiza kwamba tu review sheria ya ndoa. Kwa nini bado? Jamani, nyinyi wanasheria, sera, katiba, sera na zile policy tools zote, sheria, kanuni ni zao la mila na desturi za watu. Serikali haiwezi kuepuka hilo. Yaani ukiiona penal code iko pale haipingani na mila na desturi zetu hata sehemu hii moja. Ukiona katiba iko pale ni zao la maadili yetu. Yaani kinachozungumzwa mle ndicho. Ndio maana ukienda mahakamani ukikuta na jinai, huwezi kujitetea ukasema mimi nilikuwa sijui sheria. Kwa sababu mahakama inaassume kwamba familia ilikulea na jamii ikakulea ikakwambia kubaka ni kinyume na utaratibu.
Ndio, huwezi kusema mimi nilikuwa sijui kama sheria kubaka, sheria inasema kubaka ni kinyume na sheria.
Ni kosa. Ujinga.
Unaona? Lakini ni jambo ambalo jamii ndio inayoamua sheria iweje.
Dakika 2
Sasa mazingira, sawa. Sasa mazingira yanayotuweka sasa hivi, hii inayosema kwamba tubadilishe sheria, tu review sheria. Tutareview sheria na kati jamii yenyewe haijafikia katika hatua ya kuamua kwamba kweli tutakubaliana na hili jambo. Maisha hayako tofauti na vile ambavyo sisi tunataka sheria iwe. Kwa hata kama tukitunga sheria tutafunga nchi nzima.
Mmomonyoko wa maadili unaanzia kwenye ngazi ya familia mpaka huko wanakoelekea. Ninasema mmomonyoko wa maadili kama vile ambavyo aliongea mheshimiwa hapa, liko tatizo. Sisi tunaokaa mkoa wa Dar es Salaam tumeona hapa kwenye ukatili wa kijinsia umeongezeka, lakini pia kwenye utumiaji wa madawa ya ovyo umeongezeka, kwa sababu wao wanazipata kwa urahisi. Kila baada ya nyumba 5 kuna pharmacy, ananunua anafanya vitu vyake. Kila nyumba 3 ananunua anafanya vitu vyake. Lakini yako mazingira ambayo sisi ni walimu tunasema elimu ni urithi wa maarifa kutoka kizazi hadi kizazi. Sasa mtu anakaa Manzese uwanja wa Fisi, anaona watu wanajiuza ovyo pale, mtoto anapata maarifa gani?
Usiku
Anapata akili gani ya kwenda ya kujiridhisha yeye ya maisha?
ya maisha
Kwa hiyo yeye anaona moja kwa moja analibeba neno ngono linakuwa kichwani mwake. Kwa hiyo anaendelea kufanya vitu vya ajabu ajabu. Lakini pia tuangalie kwenye maadili hayo tumezungumza. Kwa upande wa Dar es Salaam, kwanza nishukuru kidogo. Mimi nimetoka ualimu, mwalimu wa shule ya msingi, tena nilikuwa mwalimu mkuu Mbagala rangi 3. Zilipokuja sekondari za kata, hali ilibadilika ghafla. Watoto sasa walikuwa wanalilia kwenda sekondari. Wasichana sasa walikuwa wanalilia kwenda sekondari. Mtu haji shuleni, siku ya mwisho matokeo yametoka analia. Unalilia nini na wakati ulikuwa huji shuleni? Analilia kwamba na yeye aende sekondari. Kwa hiyo ilipokuja huu mpango wa kwenda sekondari ulitusaidia sana. Vijana wengi hasa watoto wa kike walihamasika na elimu ile kwenda kwenye sekondari. Kwa hiyo kidogo tulipunguza. Kama mwalimu mkuu ulikuwa unakuta una mimba labda 5, 6, 7. Baada ya wale kuhamasika mimba zilipungua. Sasa wasiwasi tunakoenda, elimu itakapokuwa ya mfululizo katika mazingira yale yale, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanapenda tu ile kutoka, anatoka Mbagala anakwenda Zanaki, yani anabadilisha yale mazingira yake ya kielimu.
mpaka form
Anatoka Mbagala anaenda Temeke Kibasila, anabadilisha yale mazingira, anakwenda kuyakuta mazingira tofauti katika kipindi fulani, chenyewe kinamsaidia yeye kubadilika. Sasa tutakapoenda kwenye shule ile ile endelevu mpaka darasa lile, kwa sababu wale watani zako Wazalamu walikuwa wanasema la saba nimemaliza shule.
ni kweli
Yaani sherehe kabisa, nimemaliza shule la saba.
Wazazi wanavaa sare.
Nimemaliza shule. Sasa wamebadilika, wanabeba keki wanaenda nazo graduation. Kabisa. Naona mimi naishi Mbagala, tena kule Uswahilini kabisa, Sweka kwenye vurugu vurugu za maisha. Na waona wanapea keki sasa za gradu. Kuna sherehe ya gradu. Gradu, jamani, hiyo gradu wewe la form 4 sasa.
Sasa form 4
Wanaenda kwenye gradu wenyewe, wanaenda kusherehekea mwanae amemaliza form 4 hivyo. Sasa tutoke kwenye hapo twende tukaeleze madhara ya mimba za utoto. Tueleze madhara ya mimba za utoto na shida gani inaweza ikatokea mtoto akipata mimba pamoja na kufa. Si tulielezwa na wazazi wetu. Mwingine amesema hapo kweli jando na unyago zilisaidia. Yaani unakaa kwenye kichwa chako unajifikiria kabisa, mimi nikipata mimba inaelekea aidha mawili, au nife au nipotee kabisa. Sijui nikaishi kama ni Dar es Salaam, nikaishi huko, nikae huko, nizae watoto 7, labda wanisikie tu wazazi wangu. Kwamba ilikuwa inaonekana ni kitu cha aibu na sisi kilitunasa. Lakini kizazi hiki kimebadilika, sayansi na teknolojia nayo inachangia. Hizi simu hizi hakuna usiri, zimetusaidia ndio. Sasa hivi mtoto anapata mimba yake na hataki kuelekezwa na mtu yoyote. Anakwambia kila kitu chenye kuzaa anajua kwenye simu. Hey, anakwambia kila kitu. Unapata tabu ya nini we?
Mimi mwenyewe najua jinsi ya kupushi, kufanya nini nini nini, najua kila kitu. Sasa hii ni hatari. Tunasema teknolojia inapokuwa na utandawazi unapokuwa, unaweza ukawa na manufaa kwa upande mmoja, lakini ukawa na athari kwa upande mwingine. Hii sasa inakuwa shida, kwa sababu hata hiyo utoaji wa mimba, ukigugo tu jinsi ya kutoa mimba utaelezwa. Ndio hizo P2, mimi hata kujua sizijui hiyo P2. Lakini sasa hivi zimejaa sijui P2 ngapi, sijui ngapi ngapi. Matokeo yake sasa si kwamba tunasema kuzuia mimba tu za utoto na nini na ugumba pia. Watu vijana wetu sasa hivi wasichana hawapati, hawazai, wana miaka 35, 40. Yaani swala la uzazi alipo kabisa kwenye kichwa chake. Ukimweleza, mimi waga kama mwalimu nawaambia, watoto wangu wananiambia, ewe sasa inakuwaje? Watoto wamesoma vizuri na nini? Nawaambia mimi sikukaa nao bahati nzuri. Nilifanya kosa au raha, waliishi huko Uingereza sijui wapi. Ninajua walioenda kuyafanya, pengine wamejitoa vizazi. Pengine wamejitoa. Sasa nikianza kulitonesha nitaanzisha ugonjwa mwingine mpya. Sasa mimi niwaache kama walivyo. Waache kama walivyo. Wataendelea kuipata elimu ya mbalimbali. Mimi pia kansela namwambia nitachokoza ugonjwa ambao mimi utanitesa, utaniua na yeye mwenyewe utamuua. Sasa twende nao polepole. Uliwaacha ukawapeleka nchi zingine huko wakaenda kuishi. Walichokifanya huko, walivyokuwa wanaishi maisha, tamaduni nyingine, huwezi kuzijua. Sasa matokeo yake wako wapo tu. Unafanyaje? Namwambia hawa wanatakiwa polepole. Usiwalazimishe polepole, watakuja kufa bure. Twende nao hivyo hivyo. Hayo ndio waliojifunza kule nilikowapeleka. Si niwatoa kwenye tamaduni yao, nikawapeleka kwenye tamaduni nyingine. Sasa hayo ndio kwenye tamaduni walizojifunza. Sasa twende nao, tuendelee kuwabadilisha polepole, watageuka tu. Kwa hiyo jamani, tuangalie hayo. Twendeni kwenye maadili na kuona kwamba tunaendaje kwenye elimu. Hili tukilipeleka likazungumzwa sana na watoto wakaelewa madhara ya mimba za utoto. Kwa nini ukimwi ulipungua na mara nyingine sasa hivi watu hatuzungumzi tena masuala ya ukimwi kwa ile kasi iliyokuwepo. Tunazungumzia mambo mengine kwa sababu watoto wakubwa iliwajaa elimu ile, na wanakwambia kwamba wengine, bwana ukipata nenda kale dawa wala haufi. Sasa hivi wana watu wazima anakwambia kwani kuna shida gani? Ukikupata kuwa muwazi, nenda kale dawa au nenda hospitali kanywe dawa utapona. Kwa sababu ya ile elimu ambayo ilitolewa kwa kasi, elimu ya ukimwi. Na hii elimu ya watoto tukiitoa kwenye vyombo mbalimbali, wale wenzetu wa vijijini wapokee kwenye radio, sisi huku kwenye ma TV, manini wa mijini na nini, ikiwakaa kwenye kichwa chao wataelewa. Wakati wa Nyerere si chakula bora, kula kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa, tuliclaim kwenye vichwa vyetu. Ukiwa mjamzito unavitafuta hivyo vitu. Kwa jamani, tuliambiwa kuleni chakula bora, kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Una claim yani vitu vile. Kwa hiyo tujibadilishe tu kutoka huko pole pole, tuligeuze. Vinginevyo taifa letu tusipofanya mabadiliko aina hiyo, kweli tunakwenda kuangamia.
Tuko mbele ni shida.
Tunakwenda kuangamia. Asante sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tumebaki tunatapatapa. Tutashika huku, tutashika kule, lakini tutarudi pale pale. Sisi ambao tumekuwa zamani kidogo, tulikuwa tunaona jinsi wazazi wetu wanavyotutreat. Hata ukifika nyumbani ukamkuta mama yuko na rafiki yake, atakwambia mwanangu, naomba ukacheze, maongezi haya hayakuhusu. Akijua fika kuna gepu, hataki uingie. Mama akiwa yumo chumbani kwake anavaa, ukigonga mlango, mwanangu usiingie. Mama anajistiri. Lakini leo tukifika majumbani mwetu, utavua nguo utatupa hapo, mtoto anakushika mapaja, mwingine anakushika, yani sisijui tunakwenda wapi. Nyumbani baba akiingia, binti wa kike, kweli unajua baba ameingia ndani, utakimbia, utajistiri, utavaa kanga, utafanyaje? Saizi unatoka nje umevaa kaptura na baba dadi sijui. Yani hichi tunachokiongelea hapa, tumevuruga wenyewe mila na desturi zetu. Mtoto wa kike ulikuwa unalelewa kuwa mama bora wa familia.
Yes.
Toka ukiwa mtoto, kuanzia kwa mashangazi, dada, wanakuweka kwenda kuwa mama wa familia, na zile familia ndizo familia bora. Mimi nataka niseme tu, Kizazi hichi tulicho nacho tuangalie hata familia zao zikoje. Kwa hiyo hapa tutahangaika na sheria, tutahangaika na nini, lakini tukumbuke tumeharibu wapi, turudi tukatengeneze.
Sheria zitatengeneza.
Wazazi, namaanisha hatuishi kwa sheria, tulikuwa tunaishi kwa mila na desturi zetu.
Yes.
Tulikuwa tuishi kwa sheria, tulikuwa tunaishi kwa mila na desturi. Wazazi wanajua mama akitoka kujifungua wanamstiri vipi. Mimi nikitoa hata mfano, baba yangu alikuwa na wake wanne, lakini mapenzi waliokuwa wanaishi nayo, hata ukifika pale nyumbani ni mapenzi ambayo unasema nimefika kwenye familia ya fulani. Lakini leo watoto wetu hawawezi, na hiyo tunaiga uzungu. Binti anataka aige uzungu. Ni kweli atapata elimu bora, atapata kazi, lakini hatapata familia bora.
Kabisa.
Tukubaliane, atapata kazi nzuri, atapata elimu bora, kila kitu atapata, lakini familia bora ndio changamoto tulionayo.
Ana masters yafai kuwa
Na hichi tunachokililia leo ni familia bora. Tulikuwa tunakaa sisi na kaka zetu na nini, tunakaa vizuri kwa amani. Leo hii mtu anaogopa kukaa na kaka yake. Kweli tunafikia stage hiyo, tumbo moja, mnaogopa kukaa pamoja. Tunaishi, hata mnyama hawezi. Unaambiwa hata tembo hafanyi hivyo vitu. Sisi binadamu wenye akili timamu tunakwenda wapi? Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya hapa, tumeharibu wapi? Tutahangaika, tutapeleka huku. Binti mtoto wa darasa la 3 la 4 eti anapata ujauzito. Hivi anaupataje? Tumeharibu, mitandao imevuruga watoto wetu. Tutakubaliana kabisa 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 kwamba hizi mila za wenzetu tumekuja kuzikumbatia, tukaona tutawajenga watoto, tutamhendo mtoto wa kike lakini tunakwenda kumharibu. Lakini tukubaliane tu, tumemwacha nyuma mtoto wa kiume, na huku tunakokwenda tutalia,
Tutalia kweli.
kwa sababu mtoto wa kiume ni kichwa cha familia. Yaani hatutakwenda tofauti na vitabu vyetu vya dini, Biblia na misahafu yetu. Hatutamove. Lakini tukienda tukajifunza, tulikuwa wakati ule tulikuwa wapi, familia ikitoka, familia labda ni Jumapili, familia inakwenda kusali. Hebu fikiria ule upendo uliokuwepo ndani. Ni lini familia inatoka inakwenda sehemu fulani? Sasa hizi hatuishi hivyo. Tunaishi kwa kuogopana. Majirani, unatoka unamwachia, jamani mama fulani utaniangalizia, nakimbia sokoni mara moja. Sasa hivi tunaishi hivyo? Hakuna.
Utaibiwa.
Upendo haupo. Upendo haupo. Na kwa sababu tumeshalijenga hilo, sijui kama hizo sheria zitakuja kumaliza.
Nitaka kuongelea issue ya sheria, ukinzani wa kisheria, kwa maana ya sheria ya ndoa iye miaka 18, lakini pia ile ruhusa ya mzazi mtoto anaweza kuolewa, lakini ukija upande wa pili wanasema umri hauruhusu. Sasa pale kuna mkanganyiko, ingawaje niwahi kuongea na mwanasheria mmoja akasema wao kama wanasheria kupitia vyama vyao walisha review wakatoa mapendekezo, ishabaki upande wa pili kuraise na namna gani wanaweza kuibadilisha. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili nimeongelea issue ya maadili. Sasa tunapoongelea maadili wazazi, najua wazazi ndo sisi na ndio tunaochangia mwanaume mmoja, mfano tunachangia mwanaume mmoja na watoto wetu, ndio hao wazazi hao ambao ndio tunategemea tubadilike. Sisi mnapata hiyo picha. Kwa hiyo kuna changamoto sana. Na waona upande ambao sasa umebaki ambao walau kila mtu ana hofu unaweza kutusaidia, ndio kwa upande wenzetu wa dini.
Ameshachukua pointi yangu.
Wakituambia kuanzia kule tunakosoma sisi wa Kristo Sunday School na wenzetu kule madrasa, ikaanzia kule, ingawaje sio simple kihivyo, lakini tukianza walau kule. Sasa tukija kwa wazazi, wazazi ndio hao sisi tunaongelea, si ndio? Hao unaona leo wana mimba na miaka 12, ndio wazazi hao wanaokuwa na familia zao. Tunategemea nini yeye mafundisho kwa watoto wake? Lakini tukija kwa kundi la wenzetu wa dini wakatusaidia, yamkini kale kawafu kanaweza kutusaidia kufika mahara. Lakini tukisema tu twende sheria kama sheria kama ulivyosema, na kutafunga kila mtu.
Na pia kama Wizara ya Afya tunatekeleza kalenda ya matukio ya mwaka ya afya. Kwa hiyo kwenye kila kalenda kama kuna tukio la nje la maadhimisho, basi huwa tunawaalika wadau ambao wanafanya masuala ya afya ya uzazi kwa vijana SRH Kwa ajili ya kutoa hizo, kuprovide hizo services, labda family planning, wanataka kufanya screening ya mlango wa kizazi, screening ya matiti wanafanya. Na sisi tuliona gap sasa, kwa sababu unakuta mtu ana miaka 12 naenda kupata nitake huduma ya uzazi wa mpango. Kwanza unakuta yule muuguzi au daktari anakushangaa, hivi ana wazazi kweli huyu? Ameshaanza mapema. Kwa hiyo unakuta yule mhudumu baada nivae vazi langu la uhudumu, navaa vazi la umama sasa. Naanza kuambia, wewe una wazazi kweli? Unataka, you see, unataka sindano miaka 13.
Kwa sababu kwenye kazi yetu haipo.
Hakuna. Yaani hakuna hicho kitu. Mimi sasa muuguzi naacha kuvaa ile role yangu ya uuguzi, ninavaa role ya umama. Wewe miaka 13, darasa la 7, unataka kitanzi? Unataka kipandikizi? Wewe wazazi wako wanakaa. Sasa usiombe huyo muuguzi au jirani na au anamjua mama yako. Ndio umeharibu kabisa. Atampigia simu, leo mwanao anataka uzazi wa mpango. Tunasahau kama yule mtoto anafanya, anajua.
Anajitambua.
Kwa hiyo hata yeye kutoka tu nyumbani kuja pale hospitali kuulizia hizo family planning method, ameona nahitaji ili niweze kutimiza ndoto zangu. Inawezekana hata ningepata ujauzito nisingeweza kumaliza shule, nisingeweza kutimiza ndoto zangu nyingine. Kwa hiyo tulipata nafasi ya kwenda Lindi na Mtwara. Mimi nilienda kuwafundisha wahudumu wa afya, provider behavior change, kwamba tuwahudumie kama watoto wetu, anavyokuja ujue ana shida. Kwa hiyo ndugu zetu wa shirika la usuluhishi, nataka tu kuambia sasa tunatakiwa sasa tuwatafute hawa wadau wengine ambao wanatoa hizi huduma, tuone tunaweza kustrengthen wapi, ili kwa pamoja sasa tutembee kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia hawa vijana na watoto kufikia malengo yao na kufikia ndoto zao. Lakini kama Wizara ya Afya huduma zipo, na sisi kama kitengo chetu tunatengeneza hizi posters, majarida, matangazo kwenye redio na TV, ili sasa kuweza kuwaambia vijana wetu kwamba kufikia ndoto zako inawezekana kwa kufanya nini? Kwa kufuata hizo uzazi salama na kwa uzazi salama kwa vijana balehe.
Kila mtu ana uwezo wa kuishi anapotaka. Wanajiuliza watoto wanaoishi milimani, porini, misituni na watu wanaoishi huko wanakuwa na sheria gani? Watoto wale wanasoma, hata kusema tu watoto wa kike wasome na nini, hapa kutetea wanasoma. Sasa hizi sheria zinavyotungwa, kwa mfano hata ukatili wa jinsia tuseme mara nyingine watoto na nini, kigezo kikubwa kilichoko hapa elimu, cha pili umaskini. Unaweza kukuta lakini hili neno ya uzazi wa mpango kwenye nchi yetu hatuna, na tunasisitiza watu wazae kutokana na ule ukubwa wa nchi yetu, na kutokana na elimu imekuwa ndogo, na kutokana na maeneo mengi watu hawafiki kutoa hii elimu na huwezi kuwapata. Hali kwa kweli sio nzuri sana, na sijui huko tunakokwenda itakuwaje. Kwa hiyo kwenye hizi haki, kwenye mambo ya ukatili wa jinsia, mimi naona uchumi, elimu ni vitu viko mbali sana, vitafanya sisi yani kwa kweli mimi mwenyewe nikitembea vijijini, hasa kwenye maeneo, unaangalia unasema hivi hata huo bunge kumbe ukichunguza vizuri unaweza kuacha. Yaani watu hali sio nzuri, umaskini ni mkubwa, kwa hiyo inakuwa ngumu sana. Lingine hili la ndoa ya utotoni. Yaani wao wanazungumza pale bungeni, mimi na wakati fulani nikipinga wanasema boni boni. Sema uliza, mnaweza kutunga sheria zinazoweza kuzuia ndoa ya utotoni? Mtaweza? Mtafunga watu wangapi? Cha kwanza ndio tumesema hiyo, mtoto hasomi, haendi shule. Hayo tunasema wanaenda shule hao, kwamba kwanza fuatilieni enrollment ya watoto wanaoenda shule. Wanaweza kuanza watoto 50 au 100 au ngapi, watu wasichana wangapi wanabaki, hasa wasichana. Na kina wengine sio kwa sababu tu kwamba ni wakubwa wameenda kuolewa. Inategemea na maisha yalivyo magumu kwenye maeneo. Wangapi tuna watoto wanaofanya kazi nyumbani wenye umri mdogo ambao hawasomi? Tutawalindaje? Mnawalindaje watoto wengi walioko vijijini wasichana? Mnasema wakae wasiolewe mpaka miaka 18 au 19 au mtu mzima. Mnawalindaje kwa njia ipi? Na mtu ana watoto 6 7, wao wengine wanawategemea na hana uwezo wa kuwalisha. Mnalindaje maadili ya sasa ya kina mama? Kwa sababu mama wa sasa hivi, hayo mengine msiandike, kwa sababu mama wa sasa hivi hata binti yake ameolewa, Anaweza kumtambulisha kwa mchumba, kwa nani, kwa wapi? Mama sasa hivi. Zamani ilikuwa possible.
Ukosefu wa maadili.
Lakini leo inawezekana naye mama anatumbua na binti yake ameolewa. Anamwambia mama, huyu ndiye anayenitunza. Wewe mwanamume hutambuliki. Unajua humu ndani tumejifungia, tuangalie, si ndio? Tutakuwa tuna, unajua nchi yetu kosa kubwa ambalo tunafanya ni copy and paste ya Ulaya. Ulaya siku hizi hata kuzaa China walikuwa walipiga sheria ya kuzaa, si ndio? Lakini kumbe hawakujua watu wanaweza hiyo sheria wakaikamata kichwani. Kwa hiyo siku hizi China mtu unampa hela azae azae. Kwa sababu si unajua India imepita China. Tunapozungumza leo nchi yenye watu wengi duniani population wise ni India, sio China tena. Watu wameshajua. Ulaya watu walishatengenezea utaratibu kwamba mimi nazaa kwenda wapi, nina mfumo wangu wa kuishi na nini naenda kuishi. Kwa sababu Ulaya hata kwenda kumsalimia mtoto wako mpaka umwambie kwamba nakuja leo.
Dakika mbili.
Lakini sisi ninachosema ni kwamba hizi ndoa za utotoni tutatunga sheria. Lakini je, sheria hizi zitafanya kazi?
Lakini alichoniambia ukigusana tu na mwanaume tatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na avoid sana kugusana na mwanamume. Yaani ilikuwa imeniingia akilini kwamba nikigusana naye nitapata mimba. Unaona? Sasa ile imetengenezwa kwenye akili, kwa hiyo unakwenda muda mrefu sana. Lakini sasa kama mnavyosema kwamba hili swala la utandawazi kwa kweli is a problem, labda inabidi labda tuangalie, lakini tumeona kabisa jambo la mila na desturi pia limezungumziwa. Kweli kabisa mila na desturi zile ambazo ni nzuri lazima tuzipromote. Zile tulizopitwa na wakati ndio hizo ambazo inabidi tufanye nini? Tupambane nazo, sijui mambo ya ukeketaji, sijui mambo ya preference ya watoto, sijui mambo ya hizi nutritional taboos, nini, all those things ambazo ni nani zile ndio tunaweza tu. Lakini kuna zile mila na desturi ambazo zinakufundisha wewe jinsi gani utakavyokuwa mwanamke bora au utakavyokuwa mwanamume bora. Yote hayo tulifundishwa jamani zamani. Hey, sasa hivi where did we go wrong? Na kuna mambo sasa tunataka tuige yale, hapana. Yaani kuna vitu lazima turudi kwenye mstari wetu, tujue tulikokosea wapi. Kwa hiyo inabidi na tafiti pia tufanye. Kwa hiyo kutokana na zile tafiti zitatusaidia tupate findings ambazo mwisho wa siku tuweze kuaddress issue. Lakini limezungumziwa kuhusiana na swala la elimu, lakini swala la malezi na makuzi katika familia. Na hii nayo ni issue. Na jana tulikuwa kwenye siku ya familia, ulizungumziwa, lakini tunaona kabisa kwamba hii mifarakano kati ya kina baba na kina mama nayo pia ni tatizo kubwa, na ili wanaokuwa kuja kuwa victims ni watoto. Ndio mwisho wa siku mtoto atakuishia kwenye mimba ya utotoni, au ataishia kwenye mimba isiyotarajiwa, au ataishia kwenye kubakwa au kulawitiwa. Hivi vitu vipo jamani, hatuwezi kuvikwepa. Kwa hiyo inabidi lazima at family level kuna vitu lazima watu tuongee, tuambizane, tuelezane, tuelekezane. Na ikiwezekana tu tuna vikao kabisa vya familia. Hata girlfriend na boyfriend mnakaa mna vikao kabla mjafika. Mkija mke na mume mfanye hivyo. Kwa hiyo haya mambo inabidi, hii sheria ya ndoa kweli tumeizungumza sana, lakini sheria ya ndoa hii bado kuna watu wa dini, kuna wale gatekeepers wa dini, kuna wale gatekeepers wa mila. Kwa hiyo hapa bado tuna watu wa different walks of life. Tutazungumzia sijui sheria ya ndoa, sheria ya ndoa. Kwa hiyo bado tunaweza tuka-advocate, lakini hata kama ikibadilishwa hii sheria, bado kuna wale watoto wanaoacha, wanaomaliza shule wakiwa na 14 years. Sasa katika hichi kipindi kuanzia miaka 14 mpaka kufika 18 hapa anafanya nini?
Wanaenda shule ya ufundi.
Ehe, sawa, hizo shule basi ziwe strengthened, hizo shule za ufundi. Lakini pia na kina baadhi ya kina baba wale wanaotaka spring chicken waache, kwa sababu ukiangalia baadhi ya kina baba wanawaharibu hao watoto, kwa sababu utakuta kwamba kijana wa kawaida hawezi kumchukua msichana mwenzie, kwa hawezi kummaintain. Anayekwenda kumchukua ni baba mtu mzima, kwa sababu ataweza kumpa hiyo hela ya kwenda kununua hiyo simu ya kupangusa, atakwenda kumpa hiyo hela aende akanunue hizo chips na nini, anunue kiatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi pia na jamii iangalie upya, na male involvement katika hizi shughuli inatakiwa iwe kubwa ya uhakika. Lakini kubwa mimi naona yote bado kwenye swala la malezi na makuzi, elimu, lakini kwenye swala la mila na desturi zile nzuri, lakini na swala pia la dini, inabidi lazima haya mambo, baadhi ya mambo ambayo ndio yamezungumzwa hapa, na hayo mengine ambayo wameyazungumza mimi sikuwepo, lakini kwa uchache haya nimeyaona.
Basi mimi ni washukuru sana. Hili somo tunalihitaji sana, Gladness Munuo, ili kusudi kuna nini, kwa sababu kusema kwamba kwa sasa hivi labda sijui kuna sheria tunaweza tuka nani hii kwa ajili ya mambo ya afya ya uzazi kwamba watu sijui wapewe sijui contraceptives nini, most of the peoples watapinga tu. They will not accept it. Viongozi wa dini watasema, Waislamu wenzangu watakwambia hatutakiwi tuikurubie zinaa. Zinaa hutakiwi kuikurubia, inabidi lazima ufikie wakati huo. Haya, leo unakwendaje kuruhusu tena mambo ya sijui kutumia condom, sijui kutumia vijiti, sijui kufanya nini? Labda hiyo inaweza kufanyikana katika family level au katika individual level, lakini kusema kwamba tutaiweka nani, lakini kubwa ni kuendelea kutoa elimu, watu waweze kuabstain, lakini tuanzie elimu katika lower level ili kusudi mtu aweze kuwa nacho kwamba hichi kitu inabidi nisubiri, itafika wakati nitayafanya haya mambo, mwisho wake mpaka nitayachoka, nitakaa tu naangalia tu hivi. Afya ya uzazi yoye. Na kitu kingine sasa kinachotisha zaidi, watu wamekuwa na notion tofauti kwamba when you talk about reproductive health and reproductive rights, watu wengine wana notion kwamba ndio ile LGBTQ. Unaona? Na wenzetu hawa wanapokuja sasa, wanapozungumzia kuhusu reproductive health na reproductive rights, wanataka kuingiza yale mambo ya kusema kwamba ile minority. Minority gani? We don't have those minorities, sijui minority groups. No, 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 no. Sasa kwa hiyo utakuta kwamba kuna vitu kama hivyo, ndio maana watu wengi wameamua kufunga midomo yao, hawataki kuzungumza kwa sababu wanaona kwamba kuna vitu ambavyo wanataka watuletee, vitu ambavyo sio vya kwetu na havitakuwa vya kwetu. Naamini hata mpaka mwisho wa dunia hatuwezi kukubali. Mimi nashukuru sana.
Mwenyekiti wetu, lakini naomba basi kama kuna mtu ana sehemu ya kuongezea. Tumesikiliza yote ya wizara za afya, elimu, utamaduni, TAMISEMI. Tumewasikiliza vizuri sana, lakini kama unadhani kuna nini tena kifanyike, muda ndio huu, nitoe dakika 2 tu.
Kabisa. Kwa hili swala linahitaji mpango wa pamoja, collaborative mechanism, mpango wa pamoja kama nchi, mpango wa pamoja kwamba namna gani tutakwenda sote, nani atashika wapi. Yaani mifumo isomane sana kwenye hili jambo, nani atashika wapi, nani atafanya nini. Mimi hapa tulikuwa tunasema tunamzungumza mzazi, madam pale msema, mheshimiwa kasema kwamba shida iko kwenye maadili, mila na desturi zetu, na hapo kweli ndio kwenye shida. Sisi huwa tunasema tunaenda mbele, tunasema shida iko kwenye kutokuwajibika kwanza kwa taasisi zinazohusika na urithishaji wa mila na desturi hizo zinazojenga msingi wa maadili unaomfanya mtu afanye uchaguzi sahihi. Sawa. Sasa huyu wa afya ana watoa huduma ngazi ya jamii, ana waratibu wa vituo vya mama na mtoto, wale wana platform pana ya kuzungumza na nani? Na wazazi. Huyu wa elimu ana walimu wa malezi, ana vikao vya wazazi shuleni, sawa, ana 1 2 3 inamgusa mzazi. Na yule wa dini ana sehemu ya kuzungumza na wazazi kupitia mahubiri na kadhalika, si ndio? Huyu wa sanaa, mzazi akiingia kwenye basi akakutana na filamu, si ndio? Mzazi akienda kwenye sijui social media akakutana na filamu inayozungumza hayo mambo, si ndio? Kwa hiyo huyu mzazi na huyu mtoto tukimkosa ni mpagani, haendi msikitini, haendi kanisani, basi haendi hata kwenye kikao cha wazazi, tumemkosa. Haendi kwenye sherehe, tumemkosa. Haendi gulioni, sijui wapi, tumemkosa, kila kona. Kwa hiyo tunahitaji mpango ambao unahusisha watu wote. Yaani waheshimiwa wabunge, mtusaidie. Kesho mnasema bajeti ya maendeleo ya jamii, sisi tunaruhusu mtutundike pamoja, mabosi wetu ndio wanakuja kusimama. Akisimama wa maendeleo ya jamii, muulize wewe katika hili tunafanya nini? Akija kusimama Ndumbaro wa utamaduni, unaambia wewe ndio mwenye mila na desturi na maadili, wewe katika hili tunafanya nini? Mgenda naye alitakiwa muulize naye tunafanya. Sasa mwisho wa siku hawa watu wakisomana, tuna mainstream kila kitu. Jenda tumeizungumza kila kona, ukimwi tumeuzungumza kila kona. Mmesema waheshimiwa, mnaona tulipofikia. Hili jambo tunatakiwa tuanze kokote kule, linatakiwa lizungumzwe.